Inakwisha.
Aravuga ngo birarangiye.
Umaskini ilikuwa kwako, akasema inakwisha.
Ubukene bwari bukuriho burarangiye.
Mateso ilikuwa kwako, akasema inakwisha.
Ibibazo wari urimo aravuga ngo birarangiye.
Magonjwa ilikuwa kwako, akasema inakwisha.
Uburwayi bwari bukuriho.
Haleluya. Abaririmbyi Imana ibahe umugisha. Abana batoya bakoze n'abakuru turabashimiye.
Watoto pia na wakubwa tunashukuru.
Abana bato baturirimbiye ukuntu tugenda mu buntu,
Oh, tunatembelea ndani ya neema
ngo tugendera no mu bitangaza, kubera ko ngo twatoranyijwe.
na ndani ya muujiza, sababu tumechaguliwa.
Haleluya.
Amen.
Wowe watoranyije igitondo gushima Imana nawe ku giti cyawe,
Na wewe ubaki ukishukuru Mungu kwa niaba yako,
n'abakuru nabo baraturirimbiye
na wakubwa wanatuimbia
ngo Imana yacu ntijya inanirwa.
ya kwamba Mungu wetu halinganishwi.
Hari aho wabonye wari gutsindwa,
Na kuna mahali uliona ungeweza kushindwa, lakini kuna Mungu aliyekushindania.
ariko hari aho Imana yagutsindishirije. Aho wabonaga bitari bukunde,
Mahali uliona haitawezekana, lakini Mungu alikutendea.
ariko iyo Imana yarabigukoreye. Haleluya. Iki gitondo nawe wumva ushima Imana,
Asubuhi ya leo na wewe uendelee kushukuru Mungu,
kubera ko uzwi n'umuntu ukomeye,
sababu ni Mungu wa wema,
uzwi n'umuntu utajya unanirwa.
ni Mungu ambaye anajaa neema.
Haleluya.
Amen.
Imana iduhaye umugisha muri kino gitondo.
Mungu atubariki asubuhi hii.
Tugeze mu mwanya mwiza wo gushima Imana.
Tunafika muda mzuri wa kushukuru Mungu.
Hari ibiri Imana yadukoreye byinshi bitandukanye.
Kuna ile ambayo Mungu ametutendea mengi, ni muda wa kushukuru.
Ni umwanya rero wo gushima Imana. Gusa nabonye agapapuro k'umuntu umwe.
Niliona karatasi.
And it will not be the last time.
kwa sababu her dreams
Sababu ndoto yake,
ni her dreams in plural, ndoto zake, yes, ana ndoto ni turu ya tatu, sio ya mwisho, ni turu ya tatu.
ndoto zake, this is her third time.
Sasa ndoto zake ni kutafuta msaada na kuleta ndani ya hapa huku.
So her dreams is to look for help or aid and bring in upper room.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mama mwapa rumu
She's the mother of upper room
kwa njia nyingine.
in another way.
Yes, sio mpaka akuwe ndani ya kitabu, lakini yeye ni msemaji wa hapa rumu
It's not necessarily her to be written in the book, but she's an advocate of upper room
kwenda kusemea wenye hawajiwezi.
to speak on behalf of those who are marginalized.
Kisha anapata manguo anazileta hapa ili kusambaza ndani.
And when she gets clothes or shoes or anything, she brings them to upper room.
Mama, thank you for loving us.
Mother, asante kutupenda.
Praise God.
Amen.
Praise God, brothers and sisters.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good. And all the time.
Wow.
Amen.
Amen. Amen.
I love you all.
Nawapenda nyote
With one heart,
na moyo mmoja.
I thank Pastor Chris for inviting me here.
Anashukuru mchungaji Chris kumwalika hapa.
He invites me every Sunday, but because of some other commitments, I go to other places and doing God's work.
Angependa kuwa anakuja hapa, lakini sababu ya jukumu zingine anaenda nafasi zingine.
Outreach is part of me.
Kutembea ama kufikia watu ni sehemu ya kazi zake.
From home, Kampala,
Kutoka kwake nyumbani Kampala,
we go to various churches and we do this work of God.
wanaenda kwa nafasi mbalimbali na wanafanya kazi hii.
I didn't introduce myself. I'm Grace Najuma,
Jina lake ni Grace Najuma.
with the pet name of Abol.
Anakuwa na jina yao ya Wanyoro ya kusema jina yake Aboli.
I'm a professional chef.
Kazi yake kabisa alijifunzia ni ya kupiga, upishi.
When it comes to cooking,
Kama inafika kwa jiko,
beans, dodo, you see.
akipiga maharage ni mwa.
Wow. She's like meat.
Just invite me one day, I'll do the cooking for you.
Umwalike siku moja atakupigia na utashangaa.
But I thank God for everything.
Anashukuru Mungu kwa kila jambo.
I've been for a 40 days fasting and prayer.
Alikuwa mu maombi ya kufunga ya siku 40.
I've seen God.
Ameona Mungu.
We should trust God in everything.
Tumtumainie Mungu kwa kila jambo.
Honestly, God is faithful.
Kiukweli Mungu ni mwaminifu.
I'm not here to preach, but I just have to talk about the goodness of God.
Siko hapa kuhubiri, lakini nataka kusema kuhusu
God is so faithful. I've seen his goodness.
Mungu ni mwaminifu, nimeona wema wake.
When we trust God, we see his goodness.
Mtumainie Mungu, utaona wema wake.
Whatever the situation, he will never abandon us.
Haijalishi hali unayopitia.
Amen.
Amen.
Yeah, this is the third batch, but another one will be coming soon.
Hii ni msaada ya tatu, lakini ingine itakuja tena karibuni.
Oh yes. Chapia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mwingine huko.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We love you all.
Tunawapenda nyote.
Greetings from my mama.
Salamu kutoka kwa mama.
She's the one I tell, we have people on this side who need those things.
Namwambiaka mamangu, namwambia hivi vitu vinahitajika sababu kuna watu wanahitaji.
And she does this in her church.
Anafanya hivi pia kwa kanisa lake.
She calls me, Grace, everything's ready. She tells me, Grace. She calls me, Grace, everything's ready.
Aliniita akaniambia, Grace, kila kitu ni tayari.
And she asked me, how are we going to send them? I always put them on the bus because it is easier.
Akaniambia, akaniuliza nitavifunga sasa, nitavituma namna gani? Nikamwambia pitie kwa bisi.
And they came in.
Na ndio bibi.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana Pastor.
Basi tusimame, bakia pale, bakia pale.
You stay here, Mama. Stay, stay, stay.
Tusimame
Let's stand up.
ili tuombee baraka mama huyu
Let's pray for blessings to Mama.
na tuombee baraka yule mtu alitoa,
And pray for everyone who gave.
kwa sababu mkono wa kupana inabarikiwa, na kupitia ile maombi ninajua Mungu atatenda kazi.
Because the hands that gives, it receives blessings. And through your prayer, I believe God will work.
Nyorosha mikono yako mbele.
Stretch your hands towards.
Mungu Baba Mtakatifu, Jehova Bwana wa majeshi,
Amen.
Wake Kampala uonekane ndani ya ile kanisa. Tunawaombea mibaraka ya mbingu izidi kushuka na kutenda kazi. Asante kwa kuwa ni Mungu, acha yote itendeke kupitia jina litukufu la Kristo Yesu.
Amen.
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 Amen. Amen.
Thank you.
Thank you. God bless you.
Ameamua
Haleluya! Simama, simama, simama nyote. Simama kwa dakika chache. Tunaenda muabudu Mungu.
Na Pasika.
Na Mungu akituwezesha tutaendelea mpaka tukomee ku Pentekote.
Imana nidushoboza tuzakomeza turangire dusoreze kuri Pentekote.
Yaani nyuma ya siku ya kufufuka ya Kristo Yesu aliendelea ikanafanya mamiujiza, aliendelea ikanatembelea wanafunzi
Nyuma y'umuzuko wa Yesu yakomeje ari gukora ibitangaza, yakomeje ari kugenderera abigishwa be kugeza imyaka n'iminsi 40.
panda 40 jours. Wakati alipanda mbinguni, nyuma ya siku 10 akatuma Roho Mtakatifu, yaani siku 50.
Igihe yazamutse mu ijuru, nyuma y'iminsi 10 yohereza Mwuka Wera muri ibi bikaba iminsi.
Kwa hiyo leo tunaenda ona kisomo inaitwa
Kubw'ibyo rero tugiye kwiga icyigisho cyitwa imbaraga z'umusaraba.
nguvu ya msalaba. Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Haingekuwa nguvu ya msalaba, mimi singeliokoka.
Iyo ataba imbaraga z'umusaraba, njye ntabwo nari kuba mpari.
Sijui wewe, inawezekana wewe uliokoka kwa sababu kwenu waliokoka.
Ntabwo nzi wowe, birashoboka wowe warakijijwe kubera yuko iwanyu bakijijwe.
Mimi kwetu mapagani mabaya, lakini nguvu ya msalaba ikaniokoa.
Njye wacu abapagani babi cyane, ariko imbaraga z'umusaraba zirangiza.
Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Haleluya.
Amen.
Basi bila kukawa,
Tudakererewe,
ninaomba mtu mmoja aikae na ule mama,
ndasaba umuntu umwe yicarane n'uriya mumama,
ama ule mama mumuhamishe karibu ya Koko.
cyangwa se uriya mumama bamwimuriye hafi ya Koko,
You come here, you sit here. Tumupigie makofi mama yetu.
tumukomera amashyi.
Chenye Koko atasikia, mama Kristo atasaidia kwa Kiingereza. Yes.
Ibyo Koko ari byumve na mama Kristo araza kumufasha.
Ya, kwa hiyo pasikuwe kitu kitatambuka.
Ku bw'ibyo ntihagire ikintu kibacaho.
Somo letu leo ni nguvu ya msalaba.
Icyigisho cy'uyu munsi ni imbaraga z'umusaraba.
Wakati utafika nyumbani, inawezekana vile nitafundisha utavisahau,
Igihe uri bugere mu rugo, birashoboka yuko ibyo ndi bwigishe uri bubyibagirwe, ariko ntibagirwe imbaraga z'umusaraba,
lakini usisahau nguvu ya msalaba, kwa sababu msalaba ndio ulisababisha wewe uokoke.
kubera yuko umusaraba niwo watumye ukizwa.
Amina. Mathayo 20
Matayo 20, 17 kugeza kuri 19.
17 19. Tusimame.
Duhaguruke.
Mathayo 20
Matayo 20,
17 19.
17 kugeza kuri 19.
Kwa 19 ukasome na nikasikie kanaingia.
19 wisome numve yuko yinjiye,
Yaani uniingize ndani ya ile neno.
unyinjije muri iryo jambo.
Tutasoma Mathayo 20:17 hadi 19, tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. 19. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Yesu amashyi.
Ni sema na mwenzako, Yesu yuko kwa mataifa.
Vugana na mugenzi wawe. Yesu ari mu mahanga.
Yesu yuko kwa mataifa.
Yesu ari mu mahanga.
Baba, tunasema asante kwa kuwa ulitoka juu mbinguni uje kutukomboa. Ninasema uinuliwe ndani ya hili neno. Kwa muda mdogo tunaenda ichambua, mimi nisionekane bali wewe uonekane, na Roho Mtakatifu akuwe ndani yangu na mara moja akuwe ndani ya wanafunzi, ili tuelewe ni kitu gani kilisababisha uje kutukomboa kupitia jina la Kristo Yesu. Amen. Makofi.
Amashyi.
Kama nasema kwa jina la Yesu kabisa, niko naomba,
Niba mvuze mu izina rya Yesu ndi gusenga,
inabidi upige makofi ya kueleweka.
birasaba yuko ukoma amashyi yumvikana.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga
Magoti yote
Ngo amavi yose,
yani batu wote duniani batampigia magoti, na benye na mapagani batampigia magoti kwa sababu yeye ni Mungu.
abantu bose bazamupfukamira, n'abapagani bazamupfukamira kubera yuko ari Imana.
Tumupigie makofi ya kueleweka.
Tumukomera amashyi yumvikana.
Haleluya. Kwa nini Yesu hakufa kifo kingine?
Kubera iki Yesu atapfuye urundi rupfu?
Kwa nini Yesu alichagua kufa kifo ya msalaba?
Kubera iki Yesu yacaguye gupfa urupfu rw'umusaraba?
Ingeliwezekana Yesu akufe wakimdunda kisu mtumbo,
Byari gushoboka yuko bamutera icyuma mu nda,
ingeliwezekana bamkate shingo,
byari gushoboka yuko bamukata ijosi,
ingeliwezekana na yeye bamkamate wamtie ndani ya ngunguru,
byari gushoboka yuko bamushyira mu ngunguru bagashyiramo amavuta bakamukaranga,
kisha banatia mafuta banakaranga. Ingeliwezekana bamuzike anaona,
byari gushoboka yuko bamuhamba ari muzima, ariko
lakini amejitoa msalabani kwa sababu msalaba walikuwa wanatundika watu wenye walilaaniwa.
yitanze ku musaraba kubera yuko ku musaraba bari bashyiragaho abantu bavumwe.
Kama umelaaniwa, yani mwenye banatia kwa ile msalaba ni mtu amelaaniwa.
Niba waravumwe, uwo bashyize kuri uwo musaraba ni umuntu wavumwe,
Banasema ni msalaba wa, yani watu wenye balishakataliwa ndani ya nchi.
ni umusaraba w'abantu banzwe mu gihugu.
Sasa mimi na wewe mataifa tulikuwa tulikataliwa.
Njyewe nawe amahanga twari twaranzwe,
Yesu akaenda msalabani ili mimi na wewe tukubaliwe.
Yesu ajya ku musaraba kugira ngo njye nawe twemerwe.
Yani ni badogo ndio wanabisikia.
Ni bake babyumvishe,
Hii ndio shida iko ndani ya kanisa zote.
nicyo kibazo kiri mu matorero yose.
Ni kusema wewe unatembea haujui ni kwa nini unatembea.
Ni ukuvuga ngo uragenda ntabwo uzi impamvu ugenda, warakijijwe,
Umeokoka haujui ni nani alikuokoa, haujui ni gharama gani alipitia ili uokolewe.
ntabwo uzi uwagukijije, ntabwo uzi ngo ni igiciro kingana gute yatanze kugira ngo ukizwe.
Mimi na wewe tulikuwa hatustahili wokovu, lakini akaja Kristo Yesu akasema, mimi nilaaniwe, wametundike msalaba, lakini wale watu mubaache waende na waokoke.
Njyewe nawe ntabwo twari dukwiriye agakiza, ariko haza Yesu Kristo aravuga ngo njyewe mfunge bambambe ku musaraba, ariko bariya bantu mubareke bagende bakizwe mu izina rya Yesu.
Pigia Yesu makofi. Tunaenda ona vitu tano.
Tugiye kureba ibintu bitanu,
Vitu tano Yesu alifanya
ibintu bitanu Yesu yakoze igihe yari ari ku musaraba.
wakati alikuwa msalabani. Na vile vitu tano vitakupatia picture ama foto
Ibyo bintu bitanu biraguhereza ifoto cyangwa se ishusho y'agakiza ufite.
ya wokovu uko nayo. Haleluya.
Amen.
Vitu tano vyenye Yesu alifanya msalabani, na wakati alivifanya vilikupatia kuwa wewe vile ulivyo, na tena na kile chenye hauyapata leo nitakuombea ukipate katika jina la Yesu Kristo.
Ibintu bitanu byo Yesu yakoze ku musaraba, igihe yamaze kubikora byaguhaye kumera uko uri, kandi n'icyo utari wabona. Munsi ndagusengera urakibona mu izina rya Yesu.
Kitu ya kwanza,
Ikintu cya mbere,
Yesu wamemuvika taji la miba.
Yesu bamwambitse ikamba ry'amahwa.
Kama unaandika andika.
Niba wandika wandike,
Kumuvika taji la miba.
bamwambitse ikamba ry'amahwa.
Kwa nini Yesu amemuvika taji la miba?
Kubera iki Yesu bamwambitse ikamba ry'amahwa?
Ukiliona tu unaliona ni vitu ya kawaida.
Ubirebye gusa ubona ari ibintu bisanzwe.
Cha kwanza, hakuna mfalme mwenye alikuwa duniani na hana taji.
Icya mbere, nta mwami wabagaho ku isi nta kamba afite.
Tofauti ya taji ya Kristo Yesu
Igitandukanyirizo cy'ikamba rya Yesu Kristo
na tofauti ya taji ya wafalme ni kwa sababu Yesu taji yake ilikuwa na miba.
n'itandukanirizo ry'abami ni ukubera ko ikamba rya Yesu ryari amahwa.
Lakini cha kwanza balikuwa wanahakikisha ya kwamba ni mfalme wa wafalme.
Ariko icya mbere, bari bari kwemeza yuko ari umwami w'abami.
Cha pili, Yesu alivaa taji la miba na ile miba ilisababisha imtoboe toboe
Icya kabiri, Yesu yambaye ikamba ry'amahwa. Ayo mahwa yatumye amutobora, yaramutoboye
ili damu itoke, kwa sababu alikuwa anakomboa watu mafikiri yao.
kugira ngo amaraso amanuke, kubera yuko yari ari gucungura ibitekerezo by'abantu.
Kwa shetani hakuna ingine kitu shetani cha kwanza atafunga.
Kuri Satani nta kintu cya mbere Satani afunga mu bwonko, agufunga ibitekerezo
Atakufunga mafikiri ili usifikirie ama usiwaze destiny yako.
kugira ngo ntutekereze cyangwa se urebe ahazaza hawe.
Yaani akifunga mafikiri utabaki unazunguruka pale pale, na wewe unajiwaza uko na akili, kumbe akili shetani aliipeleka.
Iyo afunze ibitekerezo uzaguma uzenguruka aho ngaho uri kwibaza ngo ufite ubwenge, kumva ubwenge Satani yaramutwaye.
Na Yesu akapanda msalabani, wakamuvika taji la miba ili mimi na wewe tupate akili timamu.
Yesu azamuka ku musaraba, bamwambika ikamba ry'amahwa kugira ngo njye nawe tubone ubwenge.
Cha kwanza tumjue wewe yeye ni Mungu.
Icya mbere tumenye yuko ari Imana, icya kabiri
Pili, akili zetu zitumike sahihi.
ubwenge bwacu bukore neza.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Mbele niendelee vile vitu tano, kimoja tulishakimaliza.
Mbere yuko dukomeza n'ibyo bintu bitanu, icya mbere twakirangije.
Kuna bwana mmoja jina lake Sokrate.
Hari umwana umwe witwa Sokrate, ni umwana umwe, umugabo umwe,
Ni bwana mmoja, umugabo umwe alikuwa Mgiriki, mcha Mungu, anamtumikia Mungu, anasema Mungu.
yari Umugiriki, utinya Imana, akorera Imana, akavuga Imana.
Sasa Wagiriki balikuwa ni watu wajuaji sana,
Noneho Abagiriki bari abantu b'abanajuwa cyane kandi barize.
tena balisoma hivi vile tunasoma ba kwanza wenye bali nini Bagiriki.
Ibi dusoma Abagiriki nibo byahereyeho.
Watu wa kwanza walileta utaalamu ndani ya manini Bagiriki.
Abantu bazanye ibintu byiza mu bintu byo gusoma n'Abagiriki.
Niliwahi waambia Waisraeli au Wayuda balikuwa wanahitaji kuona harama
Nigeze kubabwira Abanyayisiraheli cyangwa se Abayuda bari bakeneye kubona ikimenyetso
ili wajue ya kwamba wewe ni mtu kabisa, baone harama.
kugira ngo babone ko uri umuntu mwiza, bagombaga kubona ikimenyetso.
Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia tuoneshe harama gani.
Niyo mpamvu babwiraga ngo Yesu ngo twereke ikimenyetso.
Kisha Mwagiriki inabidi ulete vitabu msome,
None mu Bagiriki birasaba yuko uzana ibitabo mugasoma, kubera yuko bo ni abanyabwenge.
kwa sababu ni wenye akili. Sasa unaona mambo ya Mungu unaweza yasema, wenye vitabu wanashindwa kuelewa.
Iyo urebye ibintu by'Imana ushobora kubivuga abanyamashuri bakananirwa kubyumva.
Sasa hao watu wenye walisoma ikabidi wampiganishe, bakamtia ndani ya prison Sokrate.
Abo ngabo bize bisaba yuko bamurwanya, bamushyira muri gereza Sokrate.
Bakasema cha kwanza, yeye ikanapotosha watu,
Baravuga ngo icya mbere we ari kugwisha abantu,
inabidi huyu mtu tumutie msalabani.
birasaba yuko uyu muntu tumubamba umusaraba.
Msalaba. Akasema bakinitia kwenye msalaba
Aravuga ngo nibashyira ku musaraba,
directement, batu wenye nilifundisha wenye balikubali neno lenye niliwaambia
abantu nigishije n'abantu bemeye ibyo nabigishije
habatalikubali tena, kwa sababu msalaba ni wa mtu mwenye alilaaniwa.
ntabwo bazongera kubyemera ukundi, kubera ko umusaraba ni umuntu wavumwe.
Na tena watu wengi walikuwa walishamfuata,
Kandi abantu benshi bari baramukurikiye,
watu wengi walikuwa washaelewa neno la Mungu.
abantu benshi bari bamaze kumva ijambo ry'Imana.
Akasema nikitundikwa directement watu wenye walinifuata watapotea.
Aravuga ngo nimbambwa abantu bankurikiye barahita bayoba.
Akaita marafiki zake kukasho, akawaambia mnitafutie sumu ya panya.
Ahamagara inshuti ze muri gereza, arababwira ngo munshakire umuti wica imbeba.
Wakamletea.
Baramuzanira, bamugejejeho arakoroga, aranywa, bo baragenda barapfa, ahitamo umurambo.
Wakati anafika akakoroga, akakunywa, wao wakaenda, yeye akafariki, akakuwa maiti.
Mu gitondo bagiye kumukuramo kugira ngo bamushyire ku musaraba, basanga yapfuye, basanga yapfuye.
Asubuhi anaenda mtosha ili wamtie msalabani, bakakutana ni maiti, bakakutana ni maiti. Yeye chenye alikuwa anataka asipande msalabani ili watu wenye alifundisha wasipotee.
Icyo washakaga ntazamuke ku musaraba kugira ngo abantu bigishije ntibazayobe.
Wokovu uko nayo ilitoka mbali.
Agakiza ufite kavuye kure, gakomeze, komeza agakiza ufite, kubera yuko hari abantu bakubiswe mu mavuta, hari abantu bakase imitwe, hari abantu bakubiswe amabuye, hari abantu banyweye imiti yica imbeba kugira ngo ijambo ry'Imana rigere aho rigomba kugera.
Shika wokovu uko nayo, kwa sababu kuna watu walipigwa ndani ya mafuta, kuna watu walikatwa vichwa, kuna watu walitupiwa mawe, kuna watu wamekunywa sumu ya panya ili neno la Mungu lifike kwenye inapaswa. Pigia Yesu makofi. Lakini wokovu ya leo tunaikamata wayawaya.
Ariko agakiza k'uyu munsi tugafata nk'akari aho ngaho, ntitugafate nk'akari aho ngaho, kubera yuko agakiza kavuye kure.
Tusikamate wokovu wayawaya, kwa sababu wokovu imetoka mbali. Na tena Sokrate hangepanda msalaba,
Kandi Sokrate iyo atazamuka ku musaraba, iyo azamuka ku musaraba,
hangepanda msalaba, ntiyari kuja ku msalaba, ntiyari
iyo azamuka ku musaraba niyo
Mwenye atapanda msalabani.
Uri buzamuke ku musaraba.
Haleluya. Pili,
Icya kabiri,
wamempiga misumari kumikono.
Bamuteye imisumari mu biganza.
Kwa nini Yesu alipigwa misumari kumikono?
Kubera iki Yesu yakubiswe imisumari mu biganza?
Paf, paf.
Bamutera mu biganza byombi.
Ni kwa sababu mikono ya watu ilikuwa inabidi ipate baraka.
Ni ukubera yuko amaboko y'abantu byasabaga yuko ibona imigisha.
Yeye akapigwa misumari ili mimi na wewe tubarikiwe.
Waterwa imisumari kugira ngo njyewe nawe duhabwe umugisha.
Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Kwa nini?
Kubera iki?
Niliwafundisha hivi, Misri walikuwa wakivika watoto wa kwanza kitu mkichwa
Nabigishije gutya. Muri Misiri bambikaga abana b'imfura ibintu mu mutwe kugira ngo batagira ubwenge.
ili wasikuwe na akili. Banabambia no, banakamata mtoto wa Misri wa kwanza, banamuvika kitu mkichwa, wanasema maneno kutokana na huyu mtoto wa kwanza, watoto wote wa Israeli wasikuwe na akili.
Bagafata umwana wo mu Misiri wa mbere bakamwambika ikintu kimeze nk'ikamba mu mutwe, bakavuga amagambo bijyanye n'uyu mwana w'imfura, abana bose ba Isiraheli ntibazagire ubwenge,
Yani wananuia, wanasema maneno, tunafunga akili za wana Israeli.
bakabisubizayo. Turafunga ubwenge bw'Abanyayisiraheli.
Kisha ule mtoto wa kwanza yeye ndio anasema akuwe na akili zile za wana Israeli zikuye kwao.
Noneho uwo mwana wa mbere we niyo bavugaga agira ubwenge, ubu bw'Abanyayisiraheli buze kuri bo.
Wanakamata mikono, wanafunga mikono kibangio, ikibangi kikomo, wanakinuia iko maneno, wanasema Waisraeli wasibarikiwe hata siku moja, baraka zao zitoke kwao zije kwetu.
Bagafata amaboko bagafunga iminyururu, igikomo, bakakivugiraho amagambo, bakavuga ngo Abanyayisiraheli ntibazahabwe umugisha n'umunsi n'umwe, imigisha yabo iva iwabo ize kuri twebwe.
Na balozi ndio vile wanafanya, wanasema mama fulani asibarikiwe, baraka zake ziende kwa fulani.
N'abarozi niko bavuga, baravuga ngo mama runaka ntazahabwe umugisha, imigisha ye ize kwa runaka.
Lakini leo Yesu alienda msalabani, baraka zako zirudie katika jina la Yesu.
Ariko uyu munsi Yesu yagiye ku musaraba, imigisha yawe igaruke mu izina rya Yesu. Amen.
Yesu akaenda msalabani, banampiga misumari ili laana na mikosi yote ibakie kule msalabani, wewe ubarikiwe.
Yesu ajya ku musaraba, bamutera imisumari kugira ngo imivumo n'imikoshi byose bigume kuri uriya musaraba, wowe uhabwe umugisha.
Ile iko kitu ya pili.
Icyo ni ikintu cya kabiri.
Kitu ya tatu,
Icya gatatu,
kuchomwa mkuki ubavuni.
kujombwa icumu mu Rubavu.
Kuchoma mkuki ubavuni imo ndani vitu mingi.
Kujombwa icumu mu Rubavu harimo ibintu byinshi, reka mvuge bikeya.
Acha niseme vitu kidogo. Cha kwanza, wakati walimchoma mkuki palitoka damu na maji.
Icya mbere, igihe bamuteye icumu havuyemo amazi n'amaraso.
Damu ni ya kututakasa dhambi.
Amaraso na yo kutweza ibyaha.
Pili, maji inatakasa kanisa.
Icya kabiri, amazi na yo koza itorero.
Haleluya.
Amen.
Sasa kumchoma ubavuni itakurudisha ndani ya kitabu ya Mwanzo.
Ukumujomba mu Rubavu biragusubiza mu tangiriro.
Kitabu ya Mwanzo, Mungu akamlaza Adamu,
Mu tangiriro Imana isinziriza Adamu,
akasinzia completely, akamtosha ndani mbavu, na ile mbavu akatengeneza mwanamke.
arasinzira neza neza, amukuramo urubavu, noneho urwo Rubavu atunganya umugore.
Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Inamaanisha nini?
Bisobanuye iki?
Ndani ya mbavu ya Adamu palitoka ndani mwanamke, na Biblia inasema mimi na wewe ni bibi harusi na Kristo Yesu ni bwana harusi.
Mu Rubavu rwa Adamu havuyemo umugore, kandi Bibiliya iravuga njyewe nawe turi abagore ba Yesu Kristo, ni umugabo wacu.
Au ya kusikia?
Ntabwo murabyumva.
Mimi na wewe ni bibi harusi na Yesu Kristo iko bwana harusi.
Njyewe nawe turi abakwe. Yesu ni we
Adamu wa kwanza akatenda dhambi.
Adamu wa mbere akora icyaha, Adamu wa kabiri ni we Kristo Yesu azamuka ku musaraba kugira ngo aducungure.
Adamu wa pili ndiyo Kristo Yesu akapanda msalabani ili atukomboe ndani ya dhambi. Adamu wa kwanza walimtoa mbavu, ile mbavu ikatoka ndani kanisa.
Adamu wa mbere bamukuyemo urubavu, urwo Rubavu ruvamo itorero.
Wakorinto wa kwanza 15:45.
Abakorinto ba mbere 15:45.
Nataka uelewe hii kitu.
Ndashaka kumva iki kintu.
Wakorinto wa kwanza 15:45.
Abakorinto ba mbere 15:45.
Wakorinto wa kwanza 15:45 tutasoma kwa jina la
Pole pole.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Niko byanditswe. Umuntu wa mbere Adamu.
Adamu na mwisho ni roho yenye kuhuisha. Amina.
Adamu wa mwisho. Soma vizuri.
Adamu wa nyuma.
Piko Adamu wa kwanza, soma vizuri, rudia ndani.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho
Adamu wa mwisho, pigia Yesu makofi. Adamu wa pili.
ni roho yenye kuhuisha. Amina.
Haleluya. Adamu wa kwanza alitolewa mbavu.
Adamu wa mbere yakuwemo urubavu.
Adamu wa pili akapigwa msumari mkuki.
Adamu wa kabiri aterwa icumu.
Adamu wa kwanza alipewa mamlaka ya kulichunga kanisa, kuliko alichunge likamshinda.
Adamu wa mbere yahawe ubushobozi bwo gucunga itorero, aho kugira ngo aricunge biramunanira.
Adamu wa pili akapanda msalabani ili akomboe lile kanisa.
Adamu wa kabiri azamuka ku musaraba kugira ngo acungure iryo torero.
Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Efeso 5:23, 24.
Abefeso 5:22, 23 kugeza kuri 25 na 4.
23, 24 na 4. Efeso 5:23, 24.
Waefeso 5:23, 24. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
kama
Mimi niko kichwa ya mama Kristo.
Njyewe ndi umutwe wa Mama Kristo.
Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Kama Kristo ni kichwa cha ile kanisa ilikuja kukomboa.
Nk'uko Kristo ari umutwe w'iryo torero,
naye ni Mwokozi wa mwili.
Chapia Yesu makofi.
ni umucunguzi w'umubiri.
Amina. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
Kama vile sisi kanisa tunamtii Kristo,
Nk'uko twe tumwubaha,
hivyo hivyo wake nao
hivyo hivyo
ni nk'uko
wawatii waume zao
wake wa watu waume zao.
niko abagore bagomba kubaha abagabo babo.
katika kila jambo.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana
Amen.
Hapo niko na kuonesha sasa ile ya Adamu wa kwanza na Adamu ya pili.
ry'icyubahiro. Ahubwo ndi kukwereka Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri.
Yaani mwanaume Adamu wa kwanza alikuwa anafananishwa na Kristo.
Umugabo Adamu wa mbere yasanishwaga na Kristo.
Sasa wakati alishindwa, Kristo original akaja akakamata role yake ya kuikomboa kanisa, njoo akapigwa mkuki.
None igihe ananiwe, Kristo original araza afata umwanya we wo gucungura itorero, aterwa icumu.
Hangepigwa mkuki habinge sone.
Iyo ataza guterwa icumu ntabwo byari kusona.
Juu ya nini bakumpiga kisu mtumbo?
Iyo bamukubita icumu mu nda, kubera iki batamukubise mu mugongo?
Juu ya nini bakumpiga mgongo? Juu ya nini bakumpasua kichwa?
Kubera iki batamukubise mu mutwe?
Ni kwa sababu
Ni ukubera yuko
shie wote
twese
tunalinganishwa na kanisa.
dusanishwa n'itorero, twavuye mu rubavu.
Tulitoka ndani ya mbavu. Ndio maana mchumita mbavu.
Niyo mpamvu bamukubise icumu mu rubavu.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Amina. Ukitaka utasoma Ufunuo 19:7,
Nushaka uraza gusoma Ibyahishuwe 19:7.
19:7. Ine.
4.
Why au kwa nini
Kubera iki
wamemchoma misumari miguuni?
bamuteye imisumari ku maguru?
Kwa nini?
Kubera iki?
Mungu akamwambia Yoshua,
Imana ibwira Yoshuwa, igitabo cya Yoshuwa
kitabu ya Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, hatutasoma.
ni igice cya mbere umurongo wa 3 na 4, ntabwo turi buhasome.
Hatutasoma. Mungu akamwambia Yoshua, mahali popote mtakanyaga, mahali popote mtakanyaga, ninawakawia.
Imana ibwira Yoshuwa, aho uzakandagira hose, aho uzakandagira hose ndahaguhaye.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Yesu akampiga misumari kwa miguu
Yesu bamutera imisumari ku maguru
ili mimi na wewe tupate tembea,
kugira ngo njye nawe tubone kugenda, kugira ngo njye nawe tugende, kugira ngo njye nawe tugende tugere ku migisha yacu.
ili mimi na wewe tumove, ili mimi na wewe twende tufikie baraka zetu. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Ndani ya Misri walikuwa wakitaka ondoka.
Mu Misiri bashakaga kugenda, barakavuga
Farao anasema mnakusudia ubaya.
Muri gutekereza nabi.
Vitu ya kwenda mnakusudia mambo mabaya.
Ibintu byo kugenda muri gupanga nabi.
Kwanza ataenda nani na nani?
Ubundi cya mbere haragenda nde nande?
Tutaenda sisi na wake zetu na watoto zetu.
Ngo turagenda twebwe n'abagore bacu n'abana bacu.
Bado.
Mbwe ngo nta igihe cyari kiragera.
Basi mkienda msifike mbali.
Nimugenda ntimugere kure, kandi hagenda abagabo gusa.
Na paende wa Bwana karibu tu hapa pembeni.
Hariya hafi
Yaani walikuwa wanafunga kwa shetani, tunafunga hatuendi.
bari bafunzwe kuri Satani, turafunzwe, ntabwo tugenda.
Yesu akaenda msalabani akasema mimi nibakie, lakini wao waende.
Yesu ajya ku musaraba aravuga ngo njye nsigare, mugende,
Chapia Yesu makofi. Mimi nibakie, lakini wao waende.
njye nsigare, ariko bo bagende.
Ndani ya bustani ya Getsemani, mtongoji Getsemani, usiku wanamkamata, mnamtafuta nani?
Mu Getsemani nijoro bamufata, bari baravuga ngo murashaka, babaza ngo murashaka nde?
Arababaza, arababaza, tunamtafuta Yesu wa Nazareti.
Arababaza ngo murashaka nde? Turashaka Yesu w'i Nazareti.
Cha kushangaza,
Igitangaje,
Yuda alikuwa nao.
Yuda yari ahari, yari kumwe nabo.
Yesu anauliza mnamtafuta nani?
Yesu arabaza, murashaka nde?
Benika nauliza, walikuwa wanaonana naye msinagogi, barabonana na Yuda alibaleta jeudi magharibi, walichangia sapa.
Abari kubaza bari babonanye nawe mu sinagogi, barabonaga nawe. Yuda wabazanye ku wa kane nimugoroba, bari basangiye ibya nijoro, arababaza ngo murashaka nde?
Anawauliza mnamtafuta nani? Ni kusema Yesu naye Yuda alikuwa alishamsahau kama ni yeye.
Ni ukuvuga ngo Yesu na Yuda yari yamwibagiwe.
Anasema tunamtafuta Yesu wa Nazareti.
Aravuga ngo turashaka Yesu w'i Nazareti.
Yesu anawaambia
Yesu arababwira,
mimi huyu.
njyewe.
Wanapiga migongo nyuma, wanaanguka.
Batera imigongo inyuma baragwa.
Yesu akarudia, anawakaribia, anawauliza mara ya pili, mnamtafuta nani?
Yesu araza arabegera, arababaza inshuro ya kabiri, murashaka nde?
Kuliko waseme sisi tunamtafuta Yesu, ushapoteza wale walisema tunamtafuta Yesu wa Nazareti.
Aho kugira ngo bavuge ngo turashaka wowe, baravuga ngo turashaka Yesu w'i Nazareti.
Anasema basi ni mimi huyu, lakini hawa muwaache waende.
Aravuga ngo ni njyewe uyu nguyu, ariko aba ngaba mubareke bagende.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Yaani mimi nitabakia, lakini wao nataka waende.
Njye ndasigara, ariko bo ndashaka ko bagenda.
Kupigwa misumari kwa Yesu, wewe utembee, wewe ufikie maarifa yako, ufikie baraka zako, ufikie kwenye destiny yako.
Mu guterwa imisumari kwa Yesu, wowe ugende ugereyo ibyawe, ugere ku migisha yawe, ugere ku cyerekezo cyawe, mu izina rya Yesu.
In the name of Jesus. Yesu alikubali wamtandike misumari,
Yesu yemeye ko bamutera imisumari,
lakini wewe mahali popote utakanyaga,
ariko wowe uzakandagira hose ngo hazaba hawe, ngaho uzakandagira hose uzabona imigisha y'Imana.
akasema ninakugawia. Mahali popote utakanyaga upate baraka za Mungu. Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Tano, njoo kwenye tunamalizia pale.
Icya gatanu ni ho turi busoreze.
Tano, acha tulisome ndani ya Yohana 19
Icya gatanu, reka dusome Yohana 19 umurongo wa 30.
mstari wa 30. Very important.
Ikintu cy'ingenzi cyane,
Yohana 19 30.
Yohana 19:30.
Yohana 19:30 tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
Imekwisha.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Amina.
Amen. Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Neno imekwisha.
Ijambo birarangiye,
Njoo neno la mwisho.
niryo jambo rya nyuma, kandi iryo jambo ryari ritwaye ibintu byose.
Na ile neno inabeba mambo yote. Neno imekwisha, yani tutelestai kwa Kigiriki.
Ijambo birarangiye, tuteresitayi, tuteresitayi mu Kigiriki,
Tutelestai kwa Kigiriki. Tamoha
tama
kwa Kihebrania.
mu Giheburayo, tama
Tamoha ni kusema mambo yote yamekwisha.
ni ukuvuga ibintu byose birarangiye.
Laana sema inakwisha.
Aravuga ngo birarangiye.
Umaskini ilikuwa kwako, akasema inakwisha.
Ubukene bwari bukuriho burarangiye.
Mateso ilikuwa kwako, akasema inakwisha.
Ibibazo wari urimo aravuga ngo birarangiye.
Magonjwa ilikuwa kwako,
Uburwayi bwari Ibintu byose mumuzanire.
Mulete. Mwimbaji Murundi akaimba,
Umuririmbyi w'Umurundi araririmba.
iyoroshe iyo uremerewe, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe nshuti ihebuje, nta wundi wabona umeze nka byose ubimuzanire. Anza kumwambia Yesu, anza umulilie, anza umulilie Yesu, mwambie Yesu kitu kimetuleta hapa ni kumwambia shida zetu.
Tangira ubwire Yesu, umuririre, tangira uririre Yesu, umubwire Yesu ikintu cyakuzanye hano ni ukumubwira ibibazo byacu, umubwire ibibazo byawe, umubwire njye ntabwo ndi uwera, ntabwo ndi uwera, ndasaba amaraso yawe anyoze.
Mwambie shida zako, umwambie mimi si mtakatifu, mimi si mtakatifu, naomba damu yako inioshe. Ita damu ya Yesu ndani ya maisha yako.
Hamagara amaraso ya Yesu mu buzima bwawe.
Baba nitakase, Baba nioshe, katika jina la Yesu Kristo. Tenda makuu na maajabu ndani ya watoto wako Baba, acha damu yako, acha damu yako itende kazi ndani ya kanisa Baba, acha ugeuze mambo yote, baraka za watoto wako zirudie Baba. Ninaomba Baba, ninaomba ili kanisa lako Baba wajue kabisa ya kwamba umekufa msalabani. Kanisa lako Baba watambue ya kwamba Baba uliwafia ili wao wapate uzima. Katika jina la Yesu ninaomba kanisa Parumu Baba wageuze, ili Baba wajue msalaba yako ni nini. Katika jina la Yesu watembelee utakatifu, watembelee njia nzuri, watembee Baba wakiona ya kwamba wewe ulitenda kazi Kalvari kule Golgotha. Jehova onekana, acha ugeuze Baba, geuza waliorudia nyuma Baba, wavute wenye walirudi nyuma Baba, wavute abasubiye inyuma, abakoze ibyaha bitandukanye Mana bakoreho Baba, waguse, waguse ili Baba na wao wakuwe ndani ya kundi katika jina la Yesu. Acha baraka zako Yesu zionekane. Yote tunaomba utende sawa sawa mapenzi yako kupitia jina la Kristo Yesu.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Jehova Yesu.
Amashyi n'impundu,
Tunaweza ikaa.
dushobora kwicara.